Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
E bwana, mwana HAS-BILLION, mambo yamekuwa ni moto sana mitandaoni. Nay wa Mitego pamoja na mama yake, mambo yamekuwa sivyo, unaambiwa mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Mamake mzazi na Nay wa Mitego amefunguka na kuweka wazi namna ambavyo hata yeye mwenyewe hakubaliani na kila ambacho Nay wa Mitego amekuwa akikifanya mitandaoni. Eti Mungu wako yu wapi? Unajifanya ni mlokole lakini huna pesa. Nani kakwambia hayo? Mamake mzazi na Nay wa Mitego. E bwana, hii nayo ndo shida nyingine tena, kufanya kile ambacho hata familia inakuwa hairidhiani na wewe. This is how the big story was. By the way, ilikuwa hivi.
Huu mziki aliotoa mimi hajanishirikisha. Akitoaga miziki yake ananiletea, mama angalia,
Hebu punguza sauti kidogo.
mama angalia, lakini hajanishirikisha.
Mm.
Yani sina raha, sina raha, na nimemwambia ufute, si uhitaji.
Mm.
Nimemuita aje, hajaja. Sasa ukiniambia mwandishi wa habari, mimi najua labda ndio umekuja naye ili aje nisikiliza nieleweshe huo wimbo wake, mimi siuelewi.
Kwa nini wewe umeusikiaje mama huo wimbo?
Yaani hata nikiusikiliza siuelewi, siuelewi kwa kweli. Ndio maana nikamwambia njoo unieleweshe, sababu anapotoa nyimbo zake huwa ananionyesha kwanza, nausikiliza, ananieleza na kuwa na afiki. Lakini huu hajanishirikisha, nimeshitukia tu wimbo watu Mama Nay, wimbo mwanao katoa na nini na nasikia. Kwa hiyo siuelewi, siuelewi kabisa.
Okay.
Yaani akija yeye akanielewesha, labda sijui, siuelewi. Na ndio maana nimemwambia ufute, siuhitaji, sababu siuelewi, njoo unieleweshe. Lakini hajaja mpaka hivi unavyoongea na wewe. Ndio maana unaponiambia mwandishi wa habari nakwambia sitaki. Yaani mngekuja naye labda yeye angenielewesha hapo, niambie mama, wimbo huu hivi hivi, kwa nini hukunielewesha?
Na watu wanakuambia kwamba wimbo kwamba kwa sababu ameimba Mungu iko wapi ama ni nini ambacho kinakusumbua wewe unachosema uelewe?
Yaani nakwambia sielewi ya Mungu yuko wapi au ya nini. Yaani raha nimezoea kunishirikisha. Sasa anapokuwa ananishirikisha anakuwa ananielezea, umenielewa? Nakuwa na uafiki, umenielewa? Sasa huu hajanishirikisha, hajaniambia nilivyousikia, walivyonipigia simu, manake mimi nilikuwa sielewi kidogo, tena ndio nikaona kwenye simu yangu na usikiliza, siuelewi, nachanganyikiwa. Yaani mimi siuelewi kwa kweli, hata kuniambia hapo sielewi.
Okay. Na hizi nyimbo amekuwa akiimba nyimbo za namna hii. Wewe nyimbo zote umekuwa ukizipitia, lakini kuna nyimbo ambazo zimekuwa zikimletea matatizo.
Ndio ile sasa. Kuna nyimbo pia kama ulikuwa unasikiliza, mama kanikataza, kaniambia mwanangu acha, una watoto. Ndio yale ninapokuwa namkataza, sipendi aimbe nyimbo ambazo sizipendi zimletee matatizo. Umenielewa? Ana familia inamtegemea ni kubwa, mimi mwenyewe namtegemea yeye. Umenielewa? Mimi nimeachwa akiwa na miaka 2
Ah, ndio uliachiwa.
ndio niliachiwa. Sasa vile anavyofanya nisema labda angekuwepo baba, angesimama kama baba na mtoto wa kiume. Sasa mimi ni mama, nalia katika mambo yao ya kuimba. Mimi ni mama, hakuna mwingine, mimi ndio mama.
Okay.
Kama anaonyesha wengine ni wabandia tu, mimi ndio mama yake niliyemzaa Emmanuel.
Okay. Na labda mmefanya jitihada gani sasa ili Kuweza kumweka sawa, kwa sababu nyimbo ambazo amekuwa akiimba ndo hizo ambazo zinakuwa zikimletea matatizo sana.
Ndio namuita, ndio maana nimemwambia ite au ufute, lakini naona hajaufuta. Manake mpaka niliangalia nini hapo, nimeona wakiimba, kwa maana hajanisikia. Mi ndio mamake, lazima nisikie ninavyosema. Kwa hiyo mi namsubiri aje anieleweshe. Nimempelekea ujumbe au ufute huo wimbo, siuelewi. Sasa labda ndio maana hakunishirikisha, siwezi kujua. Sasa hayo mi nikikaa naye ndio atanielezea, mama labda hivi, mama hivi. Kwa hiyo hata ukiniambia una maana gani nashindwa. Ningeelewa kama una maana gani nisingeona shida kwa kumwambia labda ufute nini. Siuelewi.
Kwa hiyo kwa sababu huelewi ndio unataka ufute, kwa sababu sio kawaida yake kutoa wimbo bila kukushirikisha wewe.
Hajanishirikisha, hajanishirikisha. Manake mtu unafika mbali. Yaani wazazi tuna tabu jamani, wenye watoto wetu wasanii tuna shida. Sasa sijui wenzangu wana shida kama mimi. Yaani mimi nina moyo mpaka nawaza nafika mbali vile wananiambia mwanao Freemason, mwanao Freemason. Basi nikiangalia na ile minguo ile aliyovaa nasema basi labda ni Freemason kweli, basi aje nimuulize ni Freemason kweli.
Na ukimuulizia kumuulizaga hizo issue.
Nilikuwa namuuliza mwanangu, ananiambia hivi, ananiambia mama, mimi siko huko, siko huko. Sasa nafikia sasa naona sasa anakoendea basi labda, yani kwa kweli wazazi, mi kama mi nina shida, sijui wenzangu, mimi nina shida jamani. Sasa yeye sana nakwambia mimi ndio hobi yangu, ndio hobi yangu.
Okay. Na hii issue ya Freemason, kumbe na wewe umeshaisikia sana?
Naisikia wananipigia simu, wananipigia simu. Mimi sitakagi mambo ya mitandao. Mimi sitaki mambo ya nini? Ya mitandao.
Ya mitandao.
Hata wanaocheza na mitandao mimi sidhani kama wananiona mimi kwenye mitandao.
Na umeshawahi kumuuliza mara kadhaa kwamba bana wewe ni Freemason kweli ama hizi kwa sababu mna manguo anayovaa labda na nini?
Ndio hiyo sasa, ndio maana nakwambia utumbo wangu hauna kazi hapa, maana namuita atakuja hajaja hapa. Sasa nachukua yale wanaoniambia, labda mwanao ni Freemason, labda mwanao ni hivi, nimrudie tena mwanangu. Sasa mbona yale mavazi siyaelewi huo wimbo wako? Ndio maana nakwambia hata ukiniambia nashindwa
Kujibu.
kujibu, sababu siuelewi, siuelewi kabisa,
Okay.
siuelewi.
Kwa hiyo wazazi wa wasanii bila shaka mnapata shida sana kutoka.
Shida, shida. Sijui wenzangu labda kama wanalalaga usingizi, mimi mwenzao nina shida, sababu mwanangu mimi akitoa wimbo ni wa hea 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 hea. Ukipita salamu unafanya unapumua, Mungu. Akisema tu natoa wimbo, wewe unaanza kuugua tumbo, sijui kuna nini, sijui kuna nini. Mmenielewa? Lakini wazazi wa wasanii tuna kazi, na sio kama hatukai na watoto. Tunakaa, tunawaelimisha, tunasema nao, lakini ndio hivyo.
Okay. Okay. Na kifamilia issue ya Freemason mmewahi kuijadili kidogo?
Hiyo Freemason kuijadili kwa familia hatujawahi, sababu unajua vitu vinaongelewa, huna ukweli navyo, hamwezi mkaitana nini kifamilia, mtu mkaanza kumjadili. Hatujaona sisi ishara zozote za kwamba labda tuonyeshe kweli yeye ni Freemason, ila maneno, mimi nikiwa mzazi, unaona, lazima nakaa namuuliza, we mbona nasikia hivi we Freemason? Mama we ukianga we vile tu, kwani mimi tu mbona watu kibao wanaambiwa Freemason? Mimi sio Freemason. Ameniambia sio Freemason.
Lakini vitu anavyovifanya vinakupa mashaka.
Sasa kama nyimbo hizo za minguo za kuficha uso, za kufanyaje migorore, mie kundu sijui mie usi. Sasa jamani, tena wapi huku tena jamani? Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Kwa hiyo ndio maana ukinioji sana mimi katika wimbo huu nakwambia siuelewi.
Maana jana kuna kitu aliposti akawa anasema kwamba aliposti mtandaoni Instagram akawa anasema mama kwamba amesema hutaki huo wimbo.
Mimi siutaki kweli.
Na watu wengi wakawa wamecomment kwamba ni kiki hizo, uongo bana mamako.
Ni kweli, ni kweli, nimempelekea ujumbe. Ni kweli, nimemuita hajaja ananijua.
Utamchapaga kidogo.
Mi urefu wake wote hanishindi. Namwambia ning'oe meno nitoe, najua umenishinda, bado hujakuwa kwangu, bado uko ima yangu, ananijua. Kwa atakuja kwake ajipange, aje na wenzie wa kunishika. Ananijua wala sio kiki, ni kweli.
Kumbe ule umwamba amesadifu kwako.
Mtoto kwa mama hakui, hata uwe na minyama vipi. Hata uwe na minyama vipi.
Kumbe akifikaga hapa anakalishwa.
Lazima afuate sheria.
Sheria za nyumbani.
Lazima. Mimi Mnyakyusa pio. Mume wangu alikuwa Mchaga wa Machame.
Kwa hiyo akifika
kwao mimi bado nina yale mazingira ya kizamani. Na ndio maana siigi vitu vya kuiga. Yake iko kichwani, basi hata ukisema hakuelewi. Nishagombana naye sana. Sana sana sana. Sio kidogo.
Na mafanikio yake unayazungumziaje sasa?
Mafanikio yake siwezi kusema ni mabaya. Sababu ukiona mtoto anafanya kazi yake, anatafuta pa kuweka ubavu, anaangalia familia yake, ndio mafanikio yenyewe. Ndio mafanikio Yenyewe.
yenyewe. Na watoto tunawaona.
Na watoto mnawaona. Ndio mafanikio yake yenyewe.
Ila sasa mambo haya.
Haya mambo haya ya kutiana mapresha haya ndio hayo.
Kuna wakati ilikuwa naikwa paka ndani.
Ndani sana, mimi Central kule wananizuia mlangoni.
Ukimwambia mama, mbona unanizungusha sana wewe, achana na hizi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo pressure, ndio maana nasema jamani, mama wa wasanii tuna kazi. Mama wa wasanii tuna kazi, sijui wa movie wenzetu, lakini wa kuimba hawa tuna kazi. Tuna kazi. Tuna kazi. Sidhani kila mtu na nini yake, lakini kwa mimi na kazi jamani, wananioneaga hata huruma.
Na mlijaribu kumpeleka kanisani akaombewe kwa sababu naye si Mkristo?
Mkristo sasa kuombea, yeye mwenyewe anakwambia nitajenga kanisa langu. Sasa tena utampeleka umpeleke wapi? Utampeleka wapi? Yule ni Lutheran yule, kabatizwa Lutheran, kipaimara Lutheran yule.
Lakini wakati anakuwa mpaka hivi alivyo hivi, alikuwa hivi hivi ama ule mwanzoni amebadilika sasa hivi?
Mimi unajua mtoto vitu hivi kwa ajili yeye hii mambo ya kuimba toka utoto. Sasa inaweza kwamba ile kinini chake toka alivyokichukua toka mwanzo ni hivyo hivyo. Sababu yake ng'ang'ana jambo lake kumkataza pana kazi. Ufanye kazi kweli. Mmenielewa? Kwa hiyo mimi sisemi sana jamani.
E bwana, mimi nimeishiwa cha kuongea. Nimesikiliza A to Z na nimeona kila ambacho amekiongea mamake mzazi na kila ambacho watu wengine pia alikuwa anakiongea mitandaoni. Do, hebu niambie kwa upande wako wewe, unampa mama huyu asilimia ngapi kwa mwanae? Lakini pia unampa Nay wa Mitego asilimia ngapi dhidi ya mamake? I will meet you next time kwa ajili ya habari nyingine ambayo nitakuwa nimeipata, so stay tuned live kupitia hapa hapa HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.